Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Jumatano ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia siku nyingine, mwezi mwingine mpya katika mwaka huu wa 2020. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutulinda na kutupa afya nzuri. Asubuhi ya leo, dhuhuri ya leo, samahani, nataka kuleta ujumbe kwetu ambao nimeupa kichwa, mabadiliko yangu yamekuja. My change has come. Na nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 12 hadi 17. John chapter number 12 verse 12 to 17. Na kabla sijasoma neno la Mungu, tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru jioni ya leo. Asante kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni mpya kwetu kila asubuhi. Ninakushukuru jioni hii kwa sababu umetuweka, umetupa afya nzuri, umetupa pumzi. Pokea sifa na utukufu. Tunapoenda kulisikiza neno lako, ombi langu ni kwamba kila mmoja wetu Bwana atahudumiwa kulingana na Roho wako Mtakatifu. Tunafungua mioyo yetu kwako uweze kusemezana nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Nasoma Yohana 12 mstari wa 12 hadi wa 17. Nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu. Wakatwaa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki. Wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda, akampanda kama vile ilivyoandikwa, usiogope binti Zayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Mambo hayo wanafunzi wake hawakuyafahamu hapo kwanza, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipokumbuka ya kwamba ameandikiwa hayo na ya kwamba walimtendea hayo. Basi wakamshuhudia wale mkutano waliokuwapo pamoja naye alipomwita Lazaro kutoka kaburini amekufa. Hii ni yapata siku 6 kabla ya Yesu kuweza kushikwa, kuhukumiwa na kusulubiwa. Ndipo maneno haya yanatendeka. Lakini kabla ya hayo, katika sura ya 11 tunampata Lazaro ambaye alikuwa ni rafiki wa Yesu na familia yao kwa jumla. Yeye pamoja na dada zake wawili walikuwa ni marafiki wa Yesu wa dhati. Na wakati mmoja Lazaro akawa mgonjwa na dada zake wakatumana ili Yesu aambiwe ya kwamba rafiki yake ni mgonjwa. Na alipopatiwa habari hizo, Yesu Kristo akasema ya kwamba ugonjwa huu si wa kufa, ama ugonjwa huu wa Lazaro si wa mauti. Na kisha baada ya hayo Yesu akakawia siku 2, kisha akafunga safari kwenda kwa kina Lazaro. Na alipokuwa karibu kufika, habari zikamfikia ya kwamba rafiki yake ameaga, amekufa. Na jambo hili lilimhuzunisha Yesu. Lakini kwangu naona kwamba Yesu alijua, kwa sababu kabla ya kwenda alikuwa amewaambia wanafunzi wake ya kwamba Lazaro amelala. Na wanafunzi wakamwambia kwamba kama amelala ataamka. Lakini Yesu akawaambia, sisemi kwamba amelala tu usingizi wa kawaida, bali ninamaanisha ya kwamba ameaga. Na ndipo wakafunga safari kwenda mahali pale. Nataka niambatanishe hadithi hii ya Lazaro na kisa ambacho tumekisoma kwa sababu vinafuatana katika maandiko. Na wakati ambapo Yesu Kristo katika sura hiyo ya 12 tuliposoma, wakati ambapo Yesu anapanda punda na kuelekea Yerusalemu, Biblia inasema ya kwamba na Lazaro alikuwepo pale katika kusanyiko la watu waliosikia kwamba Yesu anakuja na wakaweza kukusanyika. Nataka niseme maneno haya wapendwa, ya kwamba wakati Yesu anaonekana, wakati Yesu anajitokeza in an event or a situation, things don't remain the same. Wakati Yesu anaingilia kati mambo hayabaki kuwa sawa. Na kwa hivyo wakati Yesu anapoingilia kati mambo, we can confidently say that my change has come. Kwa ujasiri tunaweza kusema ya kwamba mabadiliko yangu yamekuja. Yesu anaingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda, na hii ni thibitisho, it is a representation of peace and humility. Ni thibitisho ama ni dhihirisho la amani na unyenyekevu. Na hii inatimiza maandiko ambayo Mungu alikuwa ameahidi miaka mingi iliyopita. Jambo hili linatupatia hakikisho la neno la Mungu ya kwamba Mungu anaposema jambo hawezi kudanganya. Mungu anaposema jambo hawezi kukosa kulitimiza. Na kwa hivyo neno la Mungu linalokuhusu wewe, the word of God concerning you, neno la Mungu hilo will never fail. Ahadi yoyote ambayo Mungu amepeana kwako haitakosa ama haitakosa kutimia. Ahadi ya Mungu kwako wakati wote is sure, ni la hakika. Ahadi la Mungu kwetu ama neno la Mungu kwetu is unconquerable, halishindwi, na neno la Mungu kwetu lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linafanya kazi pasipo kujali hali tunayopitia na pasipo kujali mazingira yetu. The word of God works. And this is a simple revelation. Huu ni ufunuo ambao ni rahisi, ambao tunapoushika unaweza kubadilisha hatima yetu. Huu ni ufunuo ambao ni mwepesi sana, lakini tunapoukumbatia unaweza kubadilisha mwelekeo wa maisha yetu. Na kile ambacho adui anafanya ni kukushawishi, it's to convince you that the word of God is ineffective, ya kwamba neno la Mungu halifanyi kazi, ya kwamba neno la Mungu haliwezi kuaminika. But this afternoon nimekuja kusema kwetu ya kwamba neno la Mungu linafanya kazi, neno la Mungu linaaminika, tunaweza kuliegemea na tupate mahitaji yetu. We must realize that the word works. Lazima tutambue ya kwamba neno la Mungu linafanya kazi. Ni muhimu sana kwetu kutambua hivyo na kukumbatia kanuni hiyo na kukumbatia kuaminika, the reliability of the word of God. Ni ya muhimu sana kwetu kuweza kutambua hivyo. Kile ambacho tunaamini, kile ambacho tunasadiki will affect your posture and your attitude to what you may be going through. Kile unachoamini, kile ambacho tunasadiki kitaathiri hali yetu na msimamo wetu kwa kile ambacho tunapitia. Wakati ambapo tunapitia hali ngumu, kile ambacho tunaamini kinaathiri, kinaweza kushawishi msimamo wetu juu ya jambo hilo ambalo tunapitia. The word of God is not subject to what you may be going through. I repeat that again. The word of God is not subject to what you may be going through. The word of God is not subject to one's experiences. The word of God is not subject to what has affected us in life. But every other thing is subject to the word of God. Yani neno la Mungu haliendeshwi na yale tunayoyapitia, lakini yale ambayo tunayapitia, hali tunazokabiliwa nazo zinaweza kubadilishwa na neno la Mungu. Neno la Mungu linaathiri experiences zetu. Neno la Mungu linaathiri mambo ambayo tunayapitia katika maisha. Miaka 700 kabla ya sehemu ya maandiko ambayo tumesoma katika Yohana 12, nabii wa Mungu aliweza kutabiri hayo katika kitabu cha Isaia 62 na mstari wa 11. Nabii Isaia aliweza kutabiri mambo ambayo tumeyasoma. Baadaye, baada ya miaka 200 baada ya Isaia kutabiri hayo, nabii wa Mungu Zakaria pia katika Zakaria 9:9 naye pia akatabiri mambo hayo ambayo tumekwisha kuyasoma. Na wakati ambapo Yesu anatokea, inakuwa Wanafunzi wake kama tulivyosoma hawakutambua ya kwamba haya ndiyo yaliyokuwa yameandikwa. Na mara nyingi tunapitia hali na tunakosa kugundua ya kwamba kuna neno la Mungu linalozungumzia hali yetu. Mchana wa leo ninakuja kusema hivi ya kwamba katika kila hali tunayoipitia katika maisha, there is a word of God that God has spoken towards that very situation and condition. Kuna neno la Mungu ambalo Mungu amelinena kulingana na hali hiyo. Na wakati ambapo Yesu anajitokeza, wakati ambapo Yesu anaingilia kati, wakati Yesu anawasili katika hali zetu, mabadiliko hayana budi kutokea. Wakati Yesu anatokea, macho yaliyopofuka yanaona. Wakati Yesu anapotokea, masikio yaliyo ambayo hayasikii yanaanza kusikia. Wakati Yesu anatokea, viwete wanatembea. Wakati Yesu anatokea, kutozalisha kunakuwa kuzalisha tena. Nasema hivi wapendwa, ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba Yesu anasulubiwa ama atasulubiwa kuanzia wakati ambapo misingi ya ulimwengu inawekwa. Ya kwamba mpango wa Mungu kuanzia wakati anaweka misingi ya ulimwengu ilikuwa kwamba Yesu atasulubiwa. Na ninasema hivi kwetu ya kwamba kabla ya kuanguka kwa mwanadamu, Mungu alikuwa ametafuta njia ya kumrejesha kwake mwenyewe. Before the fall of man, God had prepared a redemptive plan for man. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hili nalisema kwa sababu kwetu sisi leo hali ambazo tunapitia, nataka kusema ya kwamba Mungu alikuwa ametafuta suluhu, alikuwa ametafuta suluhisho ya mambo ambayo tunayapitia. God had already established our source of victory. Mungu alikuwa tayari ametayarisha mpango wetu na mahali ambapo ushindi wetu unatoka. Na nimekuja kutangaza ya kwamba ushindi wetu unapatikana katika Kristo. Ushindi wetu unapatikana ndani ya ahadi za Mungu. Ushindi wetu unapatikana kwake Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Ulimwengu mzima kwa wakati huu umepanic, umepata wasiwasi kwa sababu ya hali ambayo tunapitia. But I've come to tell us that God is not panicking over the situation in the world today. Nimekuja kusema ya kwamba ulimwengu uko katika crisis, lakini Mungu hayuko katika crisis katika hali ya ulimwengu leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko tuliyoyasoma, yapata kama watu milioni 2.7 walikuwa wanakusanyika Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka ambayo walikuwa wanaifanya. Na Pasaka ilikuwa ni moja kati ya sherehe kubwa ambazo Israeli ama Wayahudi walikuwa wanaisherekea. Na Yesu kabla ya wiki moja, Yesu anajitokeza katika nyumba ama katika kisa cha sura ya 11. Na hii ilikuwa inakuwa necessitated na jambo ya kwamba ilibidi Yesu ajidhihirishe ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ilibidi jambo lifanyike ili watu waweze kuamini kwake Yesu Kristo. There had to be a spectacular demonstration of God's power. Lazima nguvu za Mungu zingelidhihirika ili watu waweze kuamini. Na siku ya leo natangaza katika maisha ya kila mmoja wetu ya kwamba nguvu za Mungu zipitazo ufahamu wa wanadamu zinaenenda kudhihirika katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwake Kristo, kwa sababu ya kusanyiko ambalo lilikuwa linakusanyika Yerusalemu, aliona nafasi nzuri ya kuweza kudhihirisha nguvu za Mungu. He saw a spectacular opportunity to demonstrate the power of God. Wanahistoria wanasema ya kwamba mbuzi ama kondoo 270,000 zilikuwa zimechinjwa ili kusherekea Pasaka hii. There was an atmosphere of change with expectation of God's move. Kulikuwa na matarajio na kulikuwa na kungojea nguvu za Mungu.
Naye shetani kwa upande wake alikuwa anaona nafasi ya kuweza kumwandamine, ya kumweza kumdhalilisha Yesu Kristo. This is always the all enemy's plan over anybody's life, particularly those that are in Christ Jesus. Ya kwamba kila wakati hii ndiyo mpango wa shetani. Na Mariamu na Martha walikuwa wameomba kwa ajili ya ndugu yao, pengine walikuwa wamefunga kwa ajili ya ndugu yao, lakini mabadiliko hayakuwa yanaonekana kana kwamba yanatokea. It was reasonable for them to expect, ilikuwa kwao ni kawaida watarajie ya kwamba Yesu atakaposikia ya kwamba ndugu yao ni mgonjwa, na kwa sababu ni rafiki wa dhati wa Yesu, Yesu aweze kufunganya shughuli zote, aweze kwenda kusaidia ama kumponya ndugu yao. Na siku mbili baadaye anafunga safari kwenda Bethany. Swali kubwa ni hili: ni vipi tutakavyoweza kuunganisha mambo ambayo Yesu alizungumza katika sura ya 11 ya kwamba swala hili si la kifo? Ni vipi tunaunganisha na kwamba Lazaro ameaga? How do we settle the situation and the word Christ spoke in chapter 11 verse 4? Biblia inasema ya kwamba hamna kitu kilicho kigumu mbele za Mungu. No situation is hopeless. And this afternoon nimekuja kusema ya kwamba hali zetu si ngumu mbele za Mungu. Hakuna hali ambayo Mungu hawezi. Tunapopeana kwake Kristo yote yawezekana. Na kwa hivyo wakati ambapo shetani alikuwa anaona kana kwamba amepata nafasi ya kumdhalilisha Kristo, Kristo alikuwa anaona nafasi ya kutukuza jina la Mungu. Kristo alikuwa anaona nafasi ya kuweza kuonyesha na kudhihirisha nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipofika alimwambia Martha mambo matatu. Alimwambia jambo la kwanza ni kwamba ndugu yako ataishi. Jambo la pili, alijitambulisha yeye mwenyewe na akasema ya kwamba mimi ndimi ufufuo. Na jambo la tatu aliwaambia hivi ya kwamba iwapo utaamini utaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni hii ninakuja kusema hivi ya kwamba jambo ambalo linakutia wasiwasi litaishi. Kama ni biashara yako ambayo inaenda chini, Yesu yuko hapa kulipatia uzima tena. Kama ni hali ya afya, Christ is here to see that whatever we are going through lives again. Linapata uzima tena. Chochote ambacho kinahitaji uzima, Kristo yuko mahali hapa kulipatia uzima. Chochote ambacho tunaona kana kwamba linatusumbua, Christ is here to see to it that it is the way we want it. Number two, that Christ introduced himself as the resurrection. Martha alikuwa anaamini ya kwamba ndugu yake atafufuka siku ya ufufuo, lakini Yesu anamwambia mimi ndiyo huo ufufuo, kwamba yeye ndiye ufufuo, kwamba asingojee kwamba kuna siku inakuja ambapo ufufuo wa ndugu yake utapatikana, bali ufufuo huo uko mahali pale pamoja nao. Na kuja kusema hivi ya kwamba suluhisho ya matatizo yote tuliyo nayo iko pamoja nasi kwa sababu Kristo yuko upande wetu. The Bible says iwapo Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume na sisi? Na jambo la tatu, kama wataamini wataona utukufu wa Mungu. That we only we believe, we will see the glory of God. Tunapata kuona utukufu wa Mungu kwa sababu ya kuamini. Shetani alifikiria ya kwamba destiny ya Lazaro imekuwa sealed, ya kwamba hatima yake imemalizika, lakini nimekuja kusema ya kwamba hata hicho ambacho tunaona kana kwamba tumefika mwisho, it is not yet the end because Christ is on our side. It is not written off. Hali yako haijakamilika, hali yako haijaharibika kiwango cha kwamba haiwezekani. Everything that represents human or demonic confusion, I declare a change today. Chochote ambacho kinaonekana kana kwamba kinaleta hali ya kushindwa, ninatangaza ya kwamba mabadiliko yamekuja. Hiyo biashara ambayo unaona kana kwamba imekwisha, ninatangaza ya kwamba mabadiliko yamekuja. Lazaro alipofufuliwa, Yesu Kristo aliweza kumuita katika uhai. And Lazarus responded to the life and the power of the word of the Lord. Lazaro anawiana na maneno ambayo Kristo anazungumza na nguvu za Mungu. Every dead area responds to the resurrection power of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kila hali ambayo tunapitia, ninatangaza siku ya leo ya kwamba itakubaliana na nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo. Paul alizungumzia, ninapomalizia, akasema ya kwamba I desire, ninatamani kumjua Kristo na nguvu zilizomfufua kutoka katika wafu. Hizo ndizo nguvu ambazo ninazungumzia siku ya leo, ya kwamba zinaleta mabadiliko katika maisha yetu, zinaleta mabadiliko katika kazi zetu, zinaleta mabadiliko katika familia zetu, zinaleta mabadiliko katika mawazo yetu, so that we start thinking as Christ thought. Tunaanza kufanya, tunaanza kuwaza na kutazama mambo kama vile Kristo anavyoyatazama. Yesu Kristo akasema, mfungueni aweze kuenenda zake. Not just loose, but loose and let go. Hali zetu zinafunguliwa na zinaanza kuwa na kutembea kupya katika jina la Yesu Kristo. Hali zetu zinafunguliwa na tunaanza kusonga, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba tukaweze kutembea katika nguvu na ushindi wa neno lake. Bwana awabariki. Tunashukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika ibada hii, na ninaamini ya kwamba Mungu amebariki moyo wako na kwamba Mungu anagusa kile ambacho unaona kana kwamba kimelegea, kana kwamba hakikai jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo. Mabadiliko yake yamekuja kwa sababu Kristo yuko pamoja nasi siku ya leo. Shall we pray? Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Naomba kwa ajili ya wapendwa ambao wamesikiliza ujumbe wa siku ya leo. Mungu wa mbinguni, kuna yule ambaye ana jambo ambalo anatamani ya kwamba katika hili Mungu anitembelee. Ninatangaza ya kwamba mabadiliko ya hali zetu, mabadiliko ya maisha yetu, mabadiliko ya biashara zetu, mabadiliko ya vyote vinavyohitanishwa nasi yanakuja kwetu siku ya leo. Tembea katika nyumba zetu, tembea Yesu katika hali zetu, tembea katika yote yanayotusumbua kimawazo, ili suluhisho la matatizo yetu lipatikane, kwa sababu suluhisho letu linapatikana kwako. Tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Naomba kwa ajili ya washirika wetu mahali popote walipo, Mungu wa mbinguni, endelea kuwahudumia na kushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nao, umewalinda, umewahifadhi. Ninaamini ya kwamba utaendelea kufanya mapenzi yako juu ya maisha yao. Wabariki mahali popote walipo kwa sababu ya upendo wako na kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Acha tuone utukufu wako kama vile ulivyomwambia Martha ya kwamba tukiamini tutauona utukufu wako. Tunatamani kuona utukufu huo katika jina la Yesu. Mungu, enenda pamoja nasi, tubariki katika nyumba zetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana awabariki sana.